Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesimama hapa kuwaletea salamu nyingi sana za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliniagiza na alituagiza wabunge wote tunapokwenda kwenye majimbo yetu tupeleke salamu zake. Salamu za mama ni wape nsiwape? Mama anasema ana upendo na wananchi wake, anawapenda Watanzania sana, na amedhamiria kuleta mabadiliko kwenye taifa hili, hasa hasa akianzia kijijini kwenda mjini. Anapeleka fedha nyingi sana za maendeleo kwenye vijiji vyote. Kata ya Katwe mmepokea shilingi bilioni 7 na zaidi, kata moja. Lakini kata zote, majimbo yote kwenye taifa hili yamepokea mabilioni ya pesa kwa ajili ya maendeleo. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anateseka huku na kule kutafuta fedha za maendeleo. Tamaa yake, matamanio yake ni kuona Tanzania inapanda kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa kati wa juu, ili umaskini uondoke katikati yetu. Amewekeza fedha nyingi sana kwenye kilimo. Bajeti ya kilimo imeongezeka mara tatu zaidi ya bajeti zote, kuhakikisha kwamba wakulima wanalima, wanapata fedha nyingi na maisha yao yanabadilika. Kuna miradi mingi ya maendeleo inaendelea nchi nzima. Kwa Buchosa tuna miradi miwili ya umwagiliaji. Magurukenda kuna mradi wa umwagiliaji na mwingine unakuja, tawatangazieni baadaye. Nataka niwaambie ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu. Jimbo la Buchosa ambalo mnipa dhamana ya kuwawakilisha limepokea fedha nyingi mno za maendeleo. Maji peke yake tumepokea bilioni 15. Bilioni 15 za maji, na mmoja wa mradi wa maji huko hapa kwenye kata yenu, mradi wa bilioni 6 na point. Nataka niwaambie mtapata maji nyumbani. Tumedhamiria kwamba hatutaki kuona akina mama wanapoteza maisha kwa kuliwa na mamba, kwa sababu maji yatawafikieni. Shule zitajengwa na madarasa yanajengwa, zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa kila kona ya jimbo letu. Na vituo vya afya vitatu kwenye jimbo letu. Najenga Maisome kimoja, Nyanzenda kimoja na Ushamba kimoja. Hospitali yetu ya wilaya imepokea fedha za vifaa tiba ili ianze kufanya kazi pale Isaka. Kwa hiyo rais wetu amenituma nje kuwaeleza kwamba changamoto zetu kwenye awamu ya 6 zitaondolewa, zitapunguzwa kama sio kuondolewa kabisa. Anachokiomba kutoka kwenu ni kumuunga mkono. Muwe na imani na rais wetu, ana nia njema. Mimi huwa nawapima watu kwa tabia zao na matendo yao. Simpimi mtu kwa alivyovaa, simpimi mtu kwa sababu ni tunasali kanisa moja, simpimi mtu kwa sababu ni kiongozi wa kisiasa. Nampima mtu kwa matendo yake. Rais wetu ni mtu mwema. Hata bungeni nikisimama huwa anasema kama tuna rais mwema anayefikiria watu wake. Ukiwa na rais ambaye analala usiku, anakesha, anafikiria watu wake, ni rais mwema. Kwa hiyo nimwaleteni salamu zake ya kwamba rais wetu anawapenda sana. Pokeeni salamu hizo kwa makofi. Watu wa kata ya Katwe mnajitolea sana kwa ajili ya maendeleo kuliko kata nyingine yoyote.
Pigeni makofi.
Naomba nirudie na watoto walioko hapo wasikie. Kata hii inajitolea kwa maendeleo kuliko kata nyingine yoyote kwenye jimbo linaloliongoza. Na mimi nataka niwaahidi, muendelee na moyo huo huo, mimi nitawaunga mkono. Serikali haiwezi kufanya kila kitu serikali peke yake. Tukisubiri serikali ingekuja kusesa hapa?
Hapana.
Tungesubiri serikali ingejenga shule hii peke yake? Shule hii tumeijenga wenyewe, serikali imetuunga mkono. Uongo kweli?
Kweli.
Serikali inataka tuanze alafu tuunge mkono. Nataka niwaeleze hapa, mmefanya wenyewe, mmefanya serikali
wenyewe.
Mngeisubiri serikali jengo hili lingekuwepo? Serikali ina nia njema, lakini nchi hii ni kubwa sana. Mapato ya serikali hayawezi kuondoa kero za wananchi serikali peke yake, na hakuna mheshimiwa diwani katika dunia hii serikali ambayo inaondoa matatizo ya watu wake yenyewe. Hata Marekani sio hivyo, watu wanajitolea. Kwa hiyo michango nimeikuta, Michango nitaiacha. Huyu mtoto hapa amekuja leo kulima hapa, si ndio? Ni mtoto mdogo, ataiacha, ameikuta michango, michango ataiacha. Swala la wananchi kujitolea kwa ajili ya maendeleo halina mwisho, litaendelea siku zote, kwa sababu maendeleo ni jukumu la wananchi wenyewe. Katwe oye! Katwe oye! Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana. Sikutegemea kukuta watu wengi kiasi hiki, Mheshimiwa Diwani. Sikutegemea, nilijua hapa nitakuta watu wachache. Najua nikienda sehemu nyingine inakuwaje. Unakwenda sehemu nyingine watu wachache hivi. Lakini hapa hebu angalia watu wote hapa. Wote hapa mmekuja. Wakina mama na watoto wao mgongoni wako hapa. Mama mmoja nimemkuta pale nikamwambia, mama, umekuja kwenye maendeleo? Ndio. Na watoto wawili? Ndio. Amebeba watoto wake wangapi?
Wawili.
Amekuja nao hapa. Watoto wanakusanya majani, mama yao analima na jembe. Hebu fikiria. Jambo hilo utalikuta wapi kama sio Katwe? Imenitia moyo sana. Nikamwambia yule mama, una moyo sana, moyo wako umenigusa mno. Akaniambia, nisipofanya hivyo mtoto wangu atasomea wapi? Nafanya hivi kwa sababu watoto wangu nataka wasome hapa wapate elimu. Na mimi nataka niseme, mama, watoto wako watasoma hapa, watasoma mpaka chuo kikuu, watakubadilishia na maisha yako. Iko siku utaendesha gari ambayo mwanao amenunua.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.